We are looking at mystery of the Christ.
Tunatazama siri ya Kristo.
Mystery of the Christ.
Siri ya Kristo.
And beloved people,
Na watu wapendwa,
we began this topic last Sunday.
Tulianza mada hii Jumapili iliyopita.
And up to this point,
Na mpaka sasa,
there are things I believe we have learned.
Kuna mambo ninaamini tumejifundisha.
There are things I believe by now we have learned.
Kuna mambo ninaamini kwa sasa tumejifundisha.
And up to this point, one of the things we have discovered
Na mpaka sasa mojawapo ya mambo ambayo tumetambua
is behind creation is the Christ.
Ni kwamba juu ya uumbaji wote ni Kristo.
Again,
Tena,
behind creation is the Christ.
Juu ya uumbaji wote ni Kristo.
When God began creation,
Wakati Mungu alianza uumbaji,
he actually wanted to reveal and centralize Christ in everything.
Kwa hakika alitaka kumfunua na kumweka Kristo awe upeo wa kati katika kila kitu.
What I have said is just very powerful.
Ninachosema ni ya nguvu kabisa.
That when God began creation,
Ya kwamba wakati Mungu alianza uumbaji,
he wanted to reveal Christ
alitaka kumfunua Kristo
and centralize him in everything.
Na kumfanya awe upeo wa kati kwa kila jambo.
Hallelujah.
Hallelujah.
And so when the Bible says
Na kwa hivyo kile ambacho Biblia inasema
that on the first day,
kwamba kwa siku ya kwanza,
God said, "Let there be light," and there was light.
Mungu alisema na kuwe na nuru, na kulikuwa na nuru.
That light was the manifestation of the Christ.
Hiyo nuru ilikuwa udhihirisho wa Kristo.
When on the second day,
Alafu siku ya pili,
God said, "Let there be the sky," and there was the sky.
Mungu akasema na kuwe na anga, na kulikuwa na anga.
That was the revelation and the manifestation of the Christ.
Hiyo ilikuwa ufunuo na udhihirisho wa Kristo.
When on the third day,
Na wakati siku ya tatu,
God said, "Let there be the land and the sea and the vegetation."
Mungu akasema wacha kuwe na ardhi na bahari na mimea.
And it was.
Na kulikuwa hivyo.
That was the manifestation of the Christ.
Hiyo ilikuwa udhihirisho wa Kristo.
When on the fourth day, God said, "Let there be the sun and the moon and the stars."
Na wakati siku ya nne, Mungu akasema wacha kuwa na mwezi na jua na nyota.
And it was. And it was.
Na ilikuwa.
That was the manifestation of the Christ.
Hiyo ilikuwa udhihirisho wa Kristo.
When God said on the fifth day,
Wakati Mungu alisema siku ya tano,
"Let there be the birds and the sea creatures,"
wacha kuwe na ndege wa angani na wanyama wa baharini, Na ilikuwa.
and it was. That manifestation was the manifestation of the Christ.
Hiyo udhihirisho ilikuwa ni udhihirisho wa Kristo.
The fact that God said, "Let there be birds and sea creatures."
Ukweli kwamba Mungu alisema wacha kuwe na ndege wa angani na wanyama wa baharini,
And indeed they showed up on the earth.
Na kwa kweli walionekana duniani.
That was a manifestation of the Christ.
Hiyo ilikuwa udhihirisho wa Kristo.
When God said on the sixth day,
Wakati Mungu alisema siku ya sita,
"Let there be land animals,
wacha kuwe na wanyama wa ardhi,
and let there be human beings through the creation power of God."
Na wacha kuwe na binadamu kupitia nguvu ya uumbaji wa Mungu.
When he said, "Let us make them in our image and likeness,"
Aliposema wacha tu kwa umbo wetu na mfano wetu,
that was a manifestation of the Christ.
Hiyo ilikuwa udhihirisho wa Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
On the seventh day, when God rested,
Na siku ya saba, wakati Mungu alipumzika,
and he called it the Sabbath of the Lord,
na kaita sabato ya Mungu, hiyo mpumziko ya sabato
that Sabbath rest was also a manifestation of the Christ.
Pia ilikuwa udhihirisho wa Kristo.
You did not get me.
Haukunipata?
Even the Sabbath rest on the seventh day
Hata pumziko ya sabato ya siku ya saba
was a manifestation of the Christ.
Ilikuwa udhihirisho wa Kristo.
Can somebody read for me the book of Matthew chapter 12 verse 8?
Mtu anisomee kitabu cha Mathayo 12 na mstari wa 8.
And then the book of Hebrews.
Na pia kitabu cha Waibrania.
Should be chapter 4. Let me confirm. The book of Hebrews. Okay, we can skip Hebrews for now. We can read Revelation chapter 14 verse 13.
Tunaweza Kusoma Ufunuo 14
Verse 13.
mstari wa 13.
Revelation chapter 14, verse 13.
Ufunuo 14 na mstari wa 13.
Christ was at the center of everything in creation,
Kristo alikuwa shina la kati katika uumbaji wote,
including the Sabbath rest on the seventh day.
kuhusisha pumziko ya Sabato siku ya saba.
He's saying that Sabbath was Christ.
Anasema kwamba hiyo Sabato ilikuwa ni Kristo.
Is somebody going to read?
Je, mtu atasoma?
Matthew chapter 12, verse 8.
It says,
For the Son of Man is the Lord of the Sabbath.
For the Son of Man is Lord of the Sabbath. That is amazing, beloved people.
Hiyo inashangaza watu wapendwa.
He's saying even the Sabbath
Anasema hata Sabato katika siku ya saba ya uumbaji,
on the seventh day of creation, that Sabbath was Christ.
hiyo Sabato ilikuwa ni Kristo.
Amazing, amazing.
Ya kushangaza kabisa.
Everything in creation
Kila kitu katika uumbaji
was a manifestation of the Christ,
ilikuwa ni udhihirisho wa Kristo,
including the Sabbath on the seventh day.
kuhusisha Sabato siku ya saba,
For the Son of Man is Lord over the Sabbath.
kwa sababu mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
He is Lord of the Sabbath.
Yeye ni Bwana wa Sabato.
What does Revelation 14:13 say?
Ufunuo 14 mstari wa 13 inasema nini?
Then I heard a voice from heaven say,
Then I heard a voice from heaven say,
Write,
Kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
write,
right.
andika,
blessed are the dead who die in the Lord from now on.
Blessed are the dead that die in the Lord from now on,
Yes, says the Spirit,
says the Spirit of the Sovereign Lord.
they will rest from their labor,
They will rest from their labor, for their deeds will follow them.
for their deeds will follow them.
Hallelujah.
haleluya.
He's saying Jesus is the rest.
Anasema Yesu ni pumziko, yeye ni Sabato,
He is the Sabbath. He is the Sabbath of all.
yeye ni Sabato ya kila kitu.
Hallelujah.
Haleluya, jina la Yesu lisifiwe.
Praise the name of Jesus. He's saying even all men that will ever rest from their labor
Anasema hata wanadamu wote ambao watapumzika kutoka kazi zao katika pumziko ya milele.
in the eternal rest. He's saying that eternal rest is Christ Jesus.
Anasema hiyo pumziko ya milele ni Kristo Yesu.
He is Lord of the Sabbath.
Yeye ni Bwana wa Sabato.
If you're understanding me, you can wave to me.
Ikiwa unanielewa unaweza kunipungia mkono.
Hallelujah.
Haleluya.
Beloved people,
Watu wapendwa, sasa
now let us go to the book of Genesis chapter 1 verse 26.
tuende kwenye kitabu cha Mwanzo 1 na mstari wa 26.
So right here, I don't know what you've written,
Kwa hivyo hapa sijui kile ambacho umeandika,
but for me, I would say everything in creation,
lakini kwangu mimi ningesema kila kitu katika uumbaji,
everything in creation
kila kitu katika uumbaji
is a manifestation
ni udhihirisho
of Christ.
wa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Everything in creation is a manifestation of Christ.
Kila kitu katika uumbaji ni udhihirisho wa Kristo.
Or I would also say the 7 days of creation.
Ama pia ningesema siku saba za uumbaji, siku sita za uumbaji,
Okay, the 6 days, but even the seventh. So we can say the 6 days of creation.
siku sita za uumbaji.
Even, okay, I would look at the seventh day as being creation because the Lord created a day and he called it the Sabbath. Okay?
Ningetazama pia siku ya saba kama uumbaji, kwa sababu Mungu aliumba hiyo siku na kaiita siku ya Sabato.
So the 6 days of creation
Kwa hivyo siku sita za uumbaji
are a clear manifestation of the Christ.
ni udhihirisho wazi wa Kristo.
This thing is too bright. Nobody is able to see it. You need to adjust the colors.
Runinga iko na nuru mingi sana, hakuna mtu anaweza kuona.
This camera.
Tafadhali badilisha nuru.
The 6 days of creation are a clear manifestation of the Christ.
Siku sita za uumbaji ni udhihirisho wazi wa Kristo,
Okay? Including the seventh day.
kuhusisha siku ya saba,
Including the seventh day.
kuhusisha siku ya saba
In bracket, Sabbath.
na kwa mabano Sabato.
For he is Lord of the Sabbath.
Kwa kuwa yeye ni Bwana wa Sabato.
Wow, that is a very powerful teaching. We need to talk about it one day. For he is Lord of,
Hiyo ni mafundisho kuu kabisa tunahitaji kuiongelelea siku moja.
He is Lord of the Sabbath.
Kwa maana yeye ni Bwana wa Sabato.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
The 6 days of creation are a clear manifestation of Christ, including the seventh day.
Siku sita za uumbaji ni dhihirisho wazi ya Kristo, kuhusisha siku ya saba.
The Bible calls it the Sabbath.
Biblia inaita siku ya Sabato.
For he is Lord of the Sabbath.
Kwa kuwa yeye ni Bwana wa Sabato.
Christ is Lord of the Sabbath.
Kristo ni Bwana wa Sabato.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Now, Genesis chapter 1 verse 26.
Sasa Mwanzo 1 na mstari wa 26.
Can somebody read that single scripture for me?
Tafadhali mtu asome andiko hilo moja kwa ajili yangu.
Genesis chapter 1 verse 26.
Then
And God said,
And God said,
"Let us make man in our image,
let us make man in our image, after our likeness.
after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea,
Let them have dominion over the fish of the sea,
and over the fowl of the air,
over the birds of the sky, over the cattle,
and over the cattle, and over all the earth, and over every creeping thing that creepeth upon the earth."
over the entire earth, over the entire creation on earth. Hallelujah.
Hallelujah.
Very powerful scripture we have read there.
Andiko la nguvu kabisa ambalo tumesoma hapo.
The Bible says God said, God the Father, God the Son, God the Holy Ghost.
Biblia inasema Mungu alisema, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
He said, let us, let us.
Akasema wacha na sisi, wacha sisi.
Hallelujah.
Hallelujah.
So, beloved people, from this scripture, you hear the Lord say, let us make man in our image
Kwa hivyo watu wapendwa, kutoka andiko hili mwasikia Mungu akisema, wacha tuumbe mwanadamu kwa umbo letu na kwa mfano wetu,
and in our likeness, that they may have dominion over the whole earth.
ili wapate kutawala ulimwengu wote, dunia yote, ili watawale dunia yote, ulimwengu wote.
They may rule over the earth. So, I'm saying this.
Kwa hivyo ninasema hili,
The purpose of creation
kusudi la uumbaji
was so that man may rule over God's creation.
ilikuwa ni kwamba mwanadamu aweze kutawala uumbaji wote.
Hallelujah.
Hallelujah.
The purpose of creation was so that man may rule over God's creation.
Kusudi la uumbaji ilikuwa ili kwamba mwanadamu atawale uumbaji wote wa Mungu.
That man
Kwamba mwanadamu aweze kutawala
may rule over God's earthly creation
uumbaji wote wa Mungu wa dunia
on God's behalf.
kwa niaba ya Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
That was the main purpose of creation.
Hiyo ndio ilikuwa kusudi kuu ya uumbaji.
Hallelujah.
Hallelujah.
Beloved people, I want you to know one thing.
Watu wapendwa, nataka mjue kitu kimoja.
This rulership,
Utawala huu,
this rulership,
utawala huu, Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana. This rulership is Christ's rulership.
Utawala huu ni utawala wa Kristo.
I don't know why nani haweki kamera hapa. Anakuanga na drama mingi pia yeye. Now, I don't know why you want to confuse us. Now, this rulership is Christ's rulership.
Utawala huu ni utawala wa Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
When God said that let man rule over God's creation
Wakati Mungu alisema kwamba wacha binadamu atawale uumbaji wa Mungu hapa duniani, utawala huu ni utawala wa Kristo.
on earth, this rulership is Christ's rulership. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
There's the way you used to zoom this thing na ilikuwa inaonekana vizuri. What's the issue? Now, just concentrate here.
Sasa lenga tu hapa.
Why are we saying that this is the rulership of Christ?
Ni kwa nini tuseme utawala huu ni utawala wa Kristo?
Why are we saying that when God said, let man rule the earth,
Ni kwa nini tunasema wakati Mungu alisema wacha mwanadamu atawale dunia,
that was Christ's rulership?
hiyo ilikuwa utawala wa Kristo?
Is because of this scripture.
Ni kwa sababu ya andiko hili.
Revelation chapter 3 verse 14.
Ufunuo 3 mstari wa 14.
Revelation chapter 3 verse 14.
Ufunuo 3 mstari wa 14.
Can somebody read for me very loud?
Tafadhali mtu anisomee kwa sauti kabisa.
Revelation chapter 3 verse 14 says,
And unto the angel of the church in Laodiceans write, this thing saith the Amen, the faithful and true witness, the beginning of the creation of God.
Ufunuo 3 mstari wa 14.
Okay, read NIV. NIV. That is also very powerful, but read NIV.
Soma tafsiri la NIV.
To the angel of the church in Laodicea write, these are the words of the Amen, the faithful and the true witness, the ruler of God's creation.
Right. The ruler of God's creation.
Mtawala wa uumbaji wa Mungu.
Hallelujah. So we are saying this rulership is Christ's rulership.
Hallelujah. Kwa hivyo tunasema utawala huu ni utawala wa Kristo.
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
It's because of this scripture that says Christ is the ruler of God's creation.
Ni kwa sababu ya andiko hili inayosema Kristo ni mtawala wa uumbaji wa Mungu.
Is ruler of God's creation.
Ni mtawala wa uumbaji wa Mungu.
Are we together, beloved people?
Je, tuko pamoja watu wapendwa?
Now, that is very clear.
Sasa hiyo inaonekana vizuri.
Yeah, it was as simple as that.
Ilikuwa rahisi tu hivyo.
So, we are saying, again, now that is wonderful.
Kwa hivyo tunasema tena,
That's very powerful.
sasa hiyo ni vyema kabisa, ni ya nguvu kabisa.
Clap for them.
Wapige makofi.
Clap for them. Wamejaribu.
Wapige makofi.
Though after wasting a lot of time. Now, Genesis chapter 1 verse 26.
Mwanzo 1 na mstari wa 26 tunasema kusudi la uumbaji
We have said the purpose of creation was that man may rule over God's earthly creation
ilikuwa ni kwamba mwanadamu atawale uumbaji wote wa Mungu ulioko duniani kwa niaba ya Mungu.
on God's behalf. But we are saying that rulership that was given man to man,
Lakini tunasema kwamba utawala huo uliopeanwa mwanadamu,
the rulership that was given to man
utawala uliopeanwa mwanadamu wakati wa uumbaji,
at creation, that was Christ's rulership.
hiyo ilikuwa utawala wa Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Are you concentrating?
Je, unalenga hapa?
Because unajua Wakristo siku hizi wanakuanga church wako WhatsApp, TikTok and all that. There's no fear of God. So now, we are saying it is Christ's rulership.
Kwa hivyo sasa tunasema ni utawala wa Kristo.
Why are we saying it was Christ's rulership?
Ni kwa nini tuseme ilikuwa ni utawala wa Kristo?
It's because of Revelation chapter 3 verse 14.
Ni kwa sababu ya Ufunuo 3 na mstari wa 14
That Christ is the ruler of God's creation.
kwamba Kristo ni mtawala wa uumbaji wa Mungu.
So the rulership given to man in Genesis 1:26 all the way to 28,
Kwa hivyo utawala ambao mwanadamu alipewa kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26 hadi 28,
that was the rulership of Christ.
hiyo ilikuwa utawala wa Kristo.
Christ was ruling, man was ruling on behalf of the Christ.
Mwanadamu alikuwa anatawala kwa niaba ya Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
In other words, man became a representative of the Christ.
Kwa maneno mengine, mwanadamu alifanyika mwakilishi wa Kristo, aliwasilisha Kristo.
You almost see the aspect of Christianity right there.
Ukaribu kuona maswala ya Ukristo hapa, kwa sababu
Because Christianity, a Christian is a follower of Christ.
Mkristo ni mfuasi wa Kristo.
A Christian is a representative of Christ.
Mkristo ni yule anayewakilisha Kristo.
So you almost see that aspect, but hidden, hidden.
Kwa hivyo ukaribu kuona swala hilo, lakini fiche imefichwa.
You almost see a prophecy of Christianity here.
Uko karibu kuona unabii wa Ukristo hapa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because you are saying man became a representative of Christ,
Kwa sababu unasema kwamba mwanadamu aliwakilisha Kristo,
ruling on behalf of the Christ.
akitawala kwa niaba ya Kristo.
How many understanding me?
Ni wangapi wananielewa?
That is very powerful, beloved people.
Hiyo ni nguvu watu wapendwa.
And so, we are saying,
Kwa hivyo tunasema
where were we?
tulikuwa wapi?
So the main purpose of man being created
Kwa hivyo kusudi kuu ya mwanadamu kuumbwa
was to serve Christ.
ilikuwa ni kumtumikia Kristo.
How do they serve Christ?
Na kwa njia ipi wanamtumikia Kristo?
By representing him.
Kwa kumwakilisha.
That was the main purpose of God creating man.
Hiyo ndio ilikuwa Kusudi kuu ya Mungu kumuumba mwanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
And so, beloved people, I want you to look here.
Na kwa hivyo, watu wapendwa, Nataka mtazame hapa.
Look at the board.
Tazama ubao.
Look at this.
Tazama hii.
We are saying that man was supposed to rule on behalf of Christ.
Tunasema kwamba mwanadamu Alistahili kutawala kwa niaba ya Kristo.
Kila mtu angalia hapa.
Kila mtu angalia hapa.
Man was supposed to rule on behalf of Christ.
Mwanadamu Alistahili kutawala kwa niaba ya Kristo.
You cannot rule without authority.
Hauwezi kutawala bila mamlaka.
You cannot rule without authority.
Hauwezi kutawala bila mamlaka.
For man to rule over God's creation,
Kwa mwanadamu aweze kutawala uumbaji wa Mungu,
he needed authority.
Alihitaji utawala, alihitaji mamlaka.
And we are saying that Yeah, we are saying that authority is Christ's authority.
Na tunasema mamlaka hayo Ni mamlaka ya Kristo.
So right here, we begin to get the aspect of delegated authority.
Kwa hivyo hapa Tunaanza kupata swala ya mamlaka inayopeanwa.
Delegated authority.
Mamlaka inayopeanwa.
Tuko pamoja?
Je, tuko pamoja?
From Genesis, you get the aspect of delegated authority.
Kutoka Mwanzo, Unaona swala ya mamlaka inayopeanwa.
Delegated authority.
Mamlaka inayopeanwa.
Very, very serious.
Ya nyeti kabisa kabisa.
Beloved people.
Watu wapendwa.
Because man is acting on Christ's behalf.
Kwa sababu mwanadamu anatenda kazi kwa niaba ya Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Somebody wave to me.
Mtu nipungie mkono.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you very much.
Asante sana.
So can we continue?
Kwa hivyo tuendelee.
Tumeelewa up to this point?
Je, tumeelewa hadi wakati huu?
Who has understood me to this point?
Ni nani amenielewa hadi wakati huu?
Oh, some have not understood. Please, if we are together, wave to me. If you are not together, usiinue mkono.
Tafadhali, ikiwa tuko pamoja unipungie mkono. Ikiwa hatuko pamoja usiinue mkono.
Okay. Now, you see that?
Sasa unaona hiyo?
Let me say it again.
Wacha niseme tena.
The purpose of creation, that man may rule on Christ's behalf.
Kusudi ya uumbaji, Ilikuwa ni kwamba mwanadamu atawale kwa niaba ya Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
And we are saying, why are we saying man was ruling on behalf of Christ?
Na tunasema, Ni kwa nini tunasema mwanadamu alikuwa anatawala kwa niaba ya Kristo?
It's because Christ is the ruler of God's creation.
Ni kwa sababu Kristo ni mtawala wa uumbaji wa Mungu.
But again we are saying, you can never rule without authority.
Lakini tena tunasema, Kamwe hauwezi kutawala bila mamlaka.
Man was given authority.
Mwanadamu alipewa mamlaka.
And that authority was Christ's authority as ruler of God's creation.
Na hayo mamlaka yalikuwa ni mamlaka ya Kristo akiwa ni mtawala wa uumbaji wa Mungu.
And we are calling that authority delegated authority.
Na tunaita mamlaka hayo mamlaka inayopeanwa.
It was not man's own authority.
Haikukuwa mamlaka ya mwanadamu mwenyewe.
It was Christ's authority given him.
Ilikuwa ni mamlaka ya Kristo aliyopewa mwanadamu.
Amegawiwa.
Amegawiwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nipungie mkono alafu pigia Yesu makofi kama tuko pamoja.
Nipungie mkono na mpigie Bwana makofi kama tuko pamoja.
Hallelujah.
Hallelujah.
I thank God because at least I began though late but earlier than last Sunday, so I'm not rushing. At least I'm able to deliver the message. Colossians chapter 1 verse 15 to 17.
Wakolosai 1:15 hadi 17.
I don't know if you've written this. Can I rub this?
Sijui kama umeandika hii, tafadhali inaweza futa haya.
Naweza futa hii? Okay. Hallelujah. Which Bible verse was that?
Hallelujah.
Colossians 1 to 17.
15 Yes.
Eh? Yeah, 1, 15 to 17. Mtu anisomee kama unaweza.
The Bible says, He is the image of the invisible God,
It says, He is the image of the invisible God,
the firstborn over all creation.
The firstborn over all creation.
For by him all things were created.
Thank you. You are reading very powerfully, but allow King James to read. Eh? Allow King James asome.
Who is the image of the invisible God,
Who is the image of the invisible God?
The firstborn of every creature.
The firstborn of every creature.
For by him were all things created
By him were all things created.
That are in heaven, that are on earth, visible and invisible, whether they be thrones or dominions, or principalities, or powers, all things were created by him And for him.
In heaven, on earth, visible and invisible, or dominions, principalities, powers, Everything. Everything was created by him and for him.
And he is before all things.
He's before all things.
And by him all things consist.
All things consist, all things hold together. Hallelujah.
Hallelujah.
From this scripture, there is so much you can borrow from there, but that is not our target.
Kutoka andiko hili, Kuna mengi sana tunaweza kupata hapo, lakini hiyo si lengo letu.
But one of the things you find out from this scripture,
Lakini mojawapo ya mambo unayopata kutoka andiko hili, Kristo,
Christ, Christ has always been
Kristo kila mara amekuwa
the eternal Son,
mwana wa milele,
the eternal Son
mwana wa milele
and Creator.
Na muumbaji.
That is what you get from there. There's a lot we can get, but that is the main thing.
Hilo ndilo tunapata kutoka andiko hilo. Kuna mengi tunaweza pata, lakini hilo ni kubwa kabisa.
Always been
Kila mara amekuwa mwana wa milele
the eternal Son and Creator.
Na muumbaji.
He has always been.
Kila mara amekuwa.
Meaning it's not like something that just came up, popped up from some unknown place.
Kumaanisha sio kitu tu ambacho kilitokea kutoka mahali ambapo hapajulikani.
He has always been the eternal Son and Creator.
Kila mara amekuwa mwana wa milele na muumbaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Who is learning anything about Christ?
Ni nani anajifundisha jambo kuhusu Kristo?
And who is being blessed by Christ?
Na ni nani anabarikiwa na Kristo?
Now, from this point, I now want to look at a subtitle there.
Sasa, kutoka hapa sasa, Nataka niangalie mada ndogo hapo.
Last Sunday, I looked at his antiquity.
Jumapili iliyopita niliangalia ukale wake.
Today, I want to look at this
Leo nataka nitazame hii
for around 30 minutes.
Kwa karibu dakika 30.
Today, I want to look at this.
Leo nataka nitazame hii.
His rulership.
Utawala wake.
His rulership.
Utawala wake.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want to look at his rulership.
Nataka niangalie utawala wake.
Iko kwa board if you're writing.
Iko kwa ubao ikiwa unaandika.
This is P, his rulership.
Utawala wake.
Now,
Sasa,
the book of Matthew chapter 28 verse 18.
Kitabu cha Mathayo 28 na mstari wa 18.
Matthew 28 verse 18.
Mathayo 28 na mstari wa 18.
The Bible says,
The Bible says,
Then Jesus came to them and said,
Then Jesus came to them and said,
All authority in heaven and on earth
All authority in heaven and on earth
has been given to me.
Has been given to me. To who? To Christ. Si ndio?
Kwa nani? Kwa Kristo, si ndio?
Yes, endelea.
Therefore, go and make disciples of all nations,
Therefore, go and make disciples of all nations.
Baptizing them in the name of the Father,
Baptize them in the name of God the Father, and of the Son, the Trinity of God.
and of the Son, and of the Holy Spirit,
Utatu wa Mungu.
And teaching them to obey everything I have commanded you.
Teach them obedience.
Wafundishe utiifu.
And surely I am with you always to the very end.
I will be with you all way to the end of age. Thank you very much.
Asante sana.
Beloved people, the Bible is talking about the authority of Christ.
Watu wapendwa, Biblia inanena kuhusu mamlaka ya Kristo.
And we are saying, Christ is saying here
Na tunasema, Kristo anasema hapa
that all authority,
kwamba mamlaka yote, mamlaka yote
all authority in heaven
kule mbinguni
and authority on the earth
na mamlaka hapa duniani
has been given to who? To Christ.
Yamepeanwa kwa Kristo.
This is my interest. This is where I'm interested in.
Hili ndilo lengo langu.
This authority,
Mamlaka haya,
when did it begin?
Ilianza lini?
Beloved people, this authority did not begin at this point when Christ is talking.
Watu wapendwa, Mamlaka haya hayakuanza wakati huu wakati Kristo ananena.
It did not begin at Calvary.
Hayakuanza kule Kalvari.
The authority of Christ as ruler over God's creation
Mamlaka ya Kristo kama mtawala wa uumbaji wa Mungu
did not begin at Calvary.
Hayakuanza pale Kalvari.
It began at creation.
Yalianza wakati wa uumbaji.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
It began at creation.
Yalianza wakati wa uumbaji.
What we are seeing here is the culmination.
Tunachoona hapa Ni utamatisho.
Utamatisho kweli.
Ni kilele chake.
Yeah. It's the peak.
Ni kilele chake.
What we are seeing here is the culmination.
Tunachoona hapa Ni kilele chake.
Again, All authority in heaven and on earth
Tena, Mamlaka yote mbinguni na duniani
has been given to Christ Jesus.
yamepeanwa kwa Kristo Yesu.
This authority did not begin at Calvary.
Mamlaka haya hayakuanza pale Kalvari,
It began at creation.
yalianza wakati wa uumbaji.
What we are seeing here, we are saying, is the culmination.
Tunachoona hapa, tunasema ni kilele chake.
Matthew 28:18
Mathayo 28 na mstari wa 18
is the culmination of the manifestation of that authority.
ni kilele cha dhihirisho ya mamlaka hayo.
And in fact, if you ask me, I would say it is the beginning of the culmination.
Na hata hivyo ukiniuliza, ningesema ni mwanzo wa kilele.
That is a better way to put it.
Hiyo ni njia bora ya kusema
It is the beginning of the culmination of that authority.
ni mwanzo wa kilele cha mamlaka hayo,
The authority he already had from creation.
mamlaka ambayo tayari alikuwa nayo tangia uumbaji.
Anthony, it did not begin at Calvary.
Anthony, hayakuanza pale Kalvari.
Tuko pamoja?
Je, tuko pamoja?
Can you put the camera here? So, again, his rulership.
Kwa hivyo tena, utawala wake,
All authority in heaven
mamlaka yote mbinguni na mamlaka yote duniani yamepeanwa kwa Kristo.
and authority on the earth has been given Christ. This authority did not begin at Calvary.
Mamlaka haya hayakuanza pale Kalvari,
It was there at creation.
yalikuweko pale uumbaji.
He delegated part of his authority to man.
Aligawa sehemu ya mamlaka yake kwa mwanadamu.
You remember that man may rule on his behalf.
Je, mnakumbuka kwamba mwanadamu aweze kutawala kwa niaba yake?
So it began at creation.
Kwa hivyo yalianza wakati wa uumbaji.
So Matthew 28:18
Kwa hivyo Mathayo 28 na 18
is the beginning of the culmination.
ni mwanzo wa kilele, mwanzo wa kilele, mwanzo wa kilele
The beginning of the culmination of his authority.
ya mamlaka yake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I'm saying the beginning because it goes all the way to the eternal state. Kwa pamoja.
Ninasema ni mwanzo wa kilele kwa sababu inaendelea kote kote hadi hali ya umilele.
It goes all the way to the eternal state.
Inaendelea hadi umilele.
You know, beloved people, let me mention something here.
Mmoja wa watu wapendwa, wacha nitaje kitu hapa.
I hope you've written this
Natumai mumeandika haya ili niweze kufuta.
so I can wrap. I didn't want to mention this, but let me talk about it briefly.
Sikutaka kutaja haya, lakini wacha ninene tu kuihusu kwa ufupi.
When you look at the whole plan of God,
Unapotazama mpangilio wote wa Mungu,
for me, I look at it like something like this.
kwangu mimi natazama kama kitu kama mduara hivi.
Hallelujah.
Haleluya.
Now,
Sasa
we have creation.
tunayo uumbaji,
We have the fall.
tunayo mwanguko,
We have redemption.
tuko na ukombozi
Calvary.
pale Kalvari, pale kwenye msalaba.
The cross. And then,
Halafu baada ya hayo
after that, I will jump some things.
nitaruka mambo fulani, alafu nitasema
And then I will say, we have the millennial reign.
tuko na utawala wa milele wa miaka 1000, utawala wa miaka 1000, na pia tuko na
The millennial reign. And then we have the eternal state.
utawala wa milele,
In fact, I would put it even here, the eternal state.
utawala wa umilele,
Ni hali ya umilele ama wanasemangaje?
hali ya umilele.
And when you look at my version, it says,
Na unapotazama tafsiri yangu inasema
Eden restored. Eden restored.
Edeni kurejeshwa.
So there was creation.
Kwa hivyo kulikuwa na uumbaji, kulikuwa na mwanguko.
There was the fall. Hallelujah.
Haleluya.
Now God, after the fall, God started going back to the original.
Baada ya mwanguko, Mungu akaanza kurudi kule mwanzo.
He started going back to the original.
Alianza kurudi kule mwanzo katika msingi.
So in everything that is happening, God is actually going back to the original.
Kwa hivyo kwa kila kitu kinachotendeka, Mungu anarudi pale kwa msingi, hali ya kimsingi, jinsi ilivyokuwa wakati wa uumbaji.
The original state as it was in creation. Hallelujah. The original state where man was.
Haleluya. Hali ya uumbaji, hali ya msingi wakati mwanadamu alikuwa.
Tuko pamoja.
Je, tuko pamoja?
It goes round like that.
Inarudi, inazunguka hivyo.
So the fall happened.
Kwa hivyo mwanguko ikatendeka, ukombozi.
Redemption. Jesus died on the cross.
Yesu alikufa msalabani.
Now after that, he's coming to reign on the earth 1,000 years.
Na baada ya hapo anakuja kutawala hapa duniani kwa miaka 1000.
Eternal state, Eden restored.
Na hali ya umilele na Edeni unarejeshwa.
In between we have the rapture, the second coming of Christ.
Na hapo katikati tuko na unyakuzi na kurudi kwa pili kwa Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
That was a by the way.
Na hiyo ilikuwa tu ni kupitia tu.
Now, we are saying that his rulership did not begin at Calvary,
Sasa tunasema kwamba utawala wake haukuanza pale Kalvari.
but Calvary was the beginning of its culmination.
Pale Kalvari ilikuwa ni mwanzo wa kilele chake.
Can somebody read for me the book of John chapter 1 verse 1 to 4?
Tafadhali mtu anisomee kitabu cha Yohana 1.
John chapter 1 verse 1 to 4.
Yohana 1 na mstari wa kwanza hadi wa 4.
What does it say?
The Bible says, in the beginning was the Word.
Bible says, In the beginning. Now, beloved people, allow me say this.
Sasa, watu wapendwa, Niruhusu niseme haya.
When you are looking at his rulership,
Unapotazama utawala wake,
camera here. When you are looking at his rulership,
unapotazama utawala wake,
there are two ways to look at it.
Kuna njia mbili za kuitazama.
You can look at it pre-Calvary
Unaweza tazama kabla ya Kalvari
and post-Calvary.
Na baada ya Kalvari.
When you're looking at the rulership of Christ,
Unapotazama utawala wa Kristo, Kuna njia mbili unaweza tazama.
there are two ways to look at it. Pre-Calvary, before the cross, and post-Calvary.
Kabla ya Kalvari, kabla ya msalaba, Na baada ya Kalvari, baada ya msalaba.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now you can read.
Sasa unaweza kusoma.
In the beginning was the Word.
In the beginning was the Word.
And the Word was with God.
The Word was with God.
And the Word was God.
And the Word was God.
He was with God in the beginning.
He was with God in the beginning.
Through him all things were made.
Through him all things were made.
Without him nothing was made that has been made.
Without him nothing was made that has been made.
In him was life.
In him was life.
And that life was the light of men.
That life was the light of man. Let us clap to the Lord.
Tumpigie Bwana makofi.
Now,
Sasa,
this is the authority to create.
Haya ni mamlaka ya kuumba.
Hallelujah.
Hallelujah.
This scripture is talking about the authority to create.
Andiko hili linahusu mamlaka ya kuumba.
Authority to create.
Mamlaka ya kuumba.
But you find out one thing.
Lakini unapata kitu kimoja.
Not only is he the creator,
Sio kwamba tu yeye ni muumbaji.
Not only is he the creator,
Sio kwamba yeye ni muumbaji tu,
but also
lakini pia
the center of creation.
Shina la kati la uumbaji.
The center of creation.
Shina la kati la uumbaji.
Please write these things down, zitakusaidia at home when you're reading alone.
Tafadhali andika mambo haya chini, zitakusaidia nyumbani ukiwa unasoma.
So you find not only is he the creator,
Kwa hivyo si kwamba yeye ni muumbaji tu,
yeye si muumbaji tu, but is also the center of creation.
yeye si muumbaji tu, Lakini yeye pia ni shina la uumbaji.
Hallelujah.
Shina la kati la uumbaji.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nipungie mkono.
Nipungie mkono.
And I want to run. Okay, I might not cover whatever I wanted to cover. Now, beloved people, and so when you read Genesis chapter 1 verse 1 to 28,
Watu wapendwa, na kwa hivyo unaposoma Mwanzo 1 na mstari wa kwanza hadi 28, Unagundua kitu kimoja.
you find out one thing. We have certain things that you see there.
Tuna mambo fulani tunayoona hapo.
When you look at the creation account,
Tunapotazama maelezo ya uumbaji,
you see some things, Pastor Sure.
Mwaona mambo fulani.
Some things are manifested.
Mambo fulani yanadhihirishwa.
The power of Christ,
Nguvu ya Kristo,
the presence of Christ,
uwepo wa Kristo,
the rulership of Christ.
Utawala wa Kristo.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Through the creation account,
Kupitia maelezo ya uumbaji, tunaona nguvu, tunaona uwepo Na utawala wa Kristo.
we see the power, the presence, and the rulership of Christ. These things are manifested there.
Mambo haya yanadhihirishwa kule.
Hallelujah.
Hallelujah.
So they are manifested through creation.
Kwa hivyo yanadhihirishwa kupitia uumbaji.
Through creation.
Kupitia uumbaji.
The power of Christ, the rulership of Christ, the presence of Christ.
Nguvu ya Kristo, utawala wa Kristo, Uwepo wa Kristo.
The rulership of Christ basically talks about his lordship.
Utawala wa Kristo kimsingi inanena kuhusu ubwana wake.
His lordship.
Ubwana wake.
As Lord.
Kama Bwana.
But when it comes to the rulership of Christ,
Lakini inapokuja kwa utawala wa Kristo,
this is manifested more clearly
haya yanadhihirishwa zaidi Kupitia mwanadamu.
through man. Why?
Kwa nini?
Delegated authority.
Mamlaka aliyogawiwa.
Delegated authority.
Mamlaka aliyogawiwa.
Tuko pamoja?
Je, tuko pamoja?
Unapata ya kwamba his rulership
Unapata kwamba utawala wake
is revealed a little bit more clearly
inadhihirishwa zaidi sana kupitia mwanadamu
through man by delegated authority.
Kupitia mamlaka aliyogawiwa.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
Now, beloved people,
Sasa, watu wapendwa,
so nipungie mkono kama tuko pamoja. Naona Pastor Thomas anaandika kabisa, weka hapa, weka screen hapa.
nipungie mkono ikiwa tuko pamoja.
Just write if you're writing.
Andika tu kama unaandika.
So you see pre-Calvary, post-Calvary.
Kwa hivyo mnaona kabla ya Kalvari na baada ya Kalvari.
His power, his presence, his rulership, lordship revealed through creation.
Nguvu yake, uwepo wake, utawala wake, ubwana wake imedhihirishwa kupitia uumbaji.
But his rulership was revealed a bit more clearly through man
Lakini utawala wake ulidhihirishwa zaidi sana kupitia mwanadamu, Kupitia mamlaka aliyogawiwa.
by delegated authority. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Niambie amen.
Niambie amina.
Amen ya nguvu.
Amina ya nguvu.
Ukinyamaza nitawasikia. Amen ya nguvu. Very powerful. Thank you, translator. Now, somebody read Genesis 1:26 to 27.
Sasa
I have to finish now.
Mtu soma Mwanzo 26 hadi 27.
Hapana, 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 hapana.
Mwanzo mlango wa kwanza na mstari wa 26 hadi 27.
Very good. Genesis chapter 1.
And God said, "Let us make man in our image, after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over the cattle, over all the earth, and over every creeping thing that creepeth upon the earth."
God said,
So God created man in his own image. In the image of God created he him, male and female created he them.
Male and female created he them. Hallelujah.
Hallelujah.
Beloved people, let us create man in our image and likeness that they may have dominion over the earth.
Watu wapendwa, Wacha tuumbe mwanadamu kwa umbo wetu na mfano wetu ili waweze kutawala dunia yote.
You can see here, beloved people, man is acting on Christ's behalf
Mwaweza kuona hapa, watu wapendwa, mwanadamu anatenda kazi kwa niaba ya Kristo
as a representative of Christ.
Kama mwakilishi wa Kristo.
So we are saying man,
Kwa hivyo tunasema mwanadamu,
man is acting
mwanadamu anatenda kazi
on Christ's behalf.
Kwa niaba ya Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
As a representative,
Kama mwakilishi, kama mwakilishi,
as a representative, representing the holy interests of Christ
akiwakilisha nia takatifu ya Kristo Hapa duniani.
on earth. The holy interests
Akiwakilisha nia takatifu ya Kristo
of Christ on earth.
Hapa duniani.
Hallelujah.
Haleluya.
Representing the holy interest of Christ on earth. Wacha ikae hapo.
Akiwakilisha nia takatifu ya Kristo hapa duniani.
Hallelujah.
Haleluya.
So tumesema you almost see the aspect of Christianity here.
Kwa hivyo tumesema ukaribu kuona swala la Ukristo hapa.
Because Christians, we are representatives of Christ.
Kwa sababu Wakristo sisi ni wakilishi wa Kristo.
You are the light of the world.
Wewe ni nuru ya dunia.
You are representatives of the Christ.
Nyinyi ni wawakilishi wa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
So the aspect of Christianity is almost, it is here, you can see it here prophetically. It's manifested prophetically.
Kwa hivyo swala la Ukristo unaweza kuona hapa kiunabii, inadhihirishwa kwa njia ya kiunabii.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And also the aspect of co-rulership, co-rulership.
Na pia swala la utawala wa pamoja, utawala wa pamoja.
Hallelujah.
Hallelujah.
Co-rulership with Christ, you see it here.
Utawala wa pamoja na Kristo unaona hapa.
So it began in creation. That was the original design.
Kwa hivyo ilianza wakati wa uumbaji. Hiyo ndio ilikuwa mpangilio wa mwanzo.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, can you read verse 27 NIV?
Sasa
Wacha ikae hapa.
So God created
Don't remove it from here. Yes.
So God created man in his own image.
So God created man in his own image.
In the image of God he created him.
In the image of God he created him.
Male and female he created them.
Male and female he created them. Naweza futa hii? Can I rub this? Very good. Now,
Sasa
Verse 27 is very powerful.
Mstari wa 27 ni ya nguvu.
He says, so God created man in his image.
Anasema, Kwa hivyo Mungu akamuumba mwanadamu kwa umbo lake.
And then he continues to say, in the image of God he created him.
Na akaendelea kusema, Katika umbo la Mungu alimuumba.
So God created man in his image.
Kwa hivyo Mungu alimuumba mwanadamu kwa umbo lake.
And in the image of God he created him.
Na kwa umbo la Mungu alimuumba.
Something comes out clear here.
Kitu kinajitokeza hapa wazi Kwa mstari wa 27.
in verse 27. When you see man,
unapoona mwanadamu,
you see man,
unapoona mwanadamu, Unamuona Mungu.
you see God. But when you see God,
lakini ukimwona Mungu,
you see God,
unapomuona Mungu,
you don't see man.
Haumuoni mwanadamu.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
So God created man in his image.
Kwa hivyo Mungu akamuumba mwanadamu kwa umbo lake.
In the image of God he created them.
Kwa umbo la Mungu aliwaumba.
He's saying there is an image, the eternal image of the Creator,
anasema kuna umbo, umbo wa milele wa Muumbaji,
through which man was created.
Ambalo kwalo mwanadamu aliumbwa.
So from that point, when you see man, you see God.
kwa hivyo kutoka hoja hilo, unapomuona mwanadamu, Unamuona Mungu.
But when you see God, you don't see man.
lakini unapomuona Mungu, Haumuoni mwanadamu.
Meaning, it is not equality.
kumaanisha
Man was not created to be equal to God.
Sio usawa. Mwanadamu hakuumbwa awe sawa na Mungu.
It was a shared attribute.
Ilikuwa ni sifa ya kugawa.
Shared attribute.
Ilikuwa ni sifa ya kugawa.
God shared part of his glory.
Mungu aligawa sehemu ya utukufu wake.
He shared part of his glory.
Aligawa sehemu ya utukufu wake.
So God became the reference.
Kwa hivyo Mungu alikuwa kirejesho.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Today people want, when you look at God, people want God to look like them.
Leo hii unapotazama,
Are you understanding? People want God to look like them.
Watu wanataka Mungu afanane na wao.
People don't want to look like God.
Watu hawataki wafanane na Mungu.
They want God to look like them.
Wanataka Mungu afanane na wao.
They want God to change
Wanataka Mungu abadilike
and become immoral the way they have become immoral.
Na awe msherati jinsi wao ni washerati.
Put the camera here. People want God to change
Watu wanataka Mungu abadilike
and become a liar the way they have become liars.
Na awe mdanganyifu jinsi wamekuwa wadanganyifu.
They want God to change and become perverted the way they are perverted.
Wanataka Mungu abadilike na awe mwovu wa kupotea jinsi wamekuwa pia waovu wa kupotea.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, beloved people.
Sasa watu wapendwa.
Hallelujah. Very powerful.
Hallelujah.
The mega prophets are coming live. I'll be through by then.
Manabii wakuu zaidi wa Bwana wanakuja hewani. Nitakuwa nimemaliza wakati huo.
Let's clap to the Lord for that.
Tumpige Bwana makofi kwa ajili ya hiyo.
So I'm saying, this is very important.
Kwa hivyo ninasema, Hii ni muhimu kabisa.
When you see man, you see God, but when you see God, you don't see man.
Unapomwona mwanadamu unamuona Mungu, lakini unapomuona Mungu haumuoni mwanadamu.
God shared his attribute with man.
Mungu aligawa sifa zake na mwanadamu.
He shared part of his glory with man.
Aligawa sehemu ya utukufu wake na mwanadamu.
Hallelujah.
Hallelujah.
It was not an equal kind of thing.
Haikukuwa ni kitu cha usawa.
So that thing here, Jesus bless me, bless me God, bless me God.
Kwa hivyo, Hiyo kitu ya Yesu nibariki, Mungu nibariki.
No, that is wrong.
Hapana, hiyo ni mbaya.
Irreverence to him. Irreverence
Hiyo ni kutomhofu Mungu.
is wrong.
Hiyo ni mbaya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, verse 28, can you read NIV, somebody, as I finish?
Sasa Mstari wa 28, tafadhali mtu soma tafsiri la NIV ninapomaliza.
God blessed them and said to them,
God blessed them and said to them,
Be fruitful and increase in number.
Be fruitful and increase in number.
Fill the earth and subdue it. Rule over the fish of the sea and the birds of the air, and over every living creature that moves on the ground.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
Now, right there, after giving man authority,
sasa hapo ndani, baada ya kumpa mwanadamu mamlaka, kugawa mamlaka,
delegated authority, after giving man authority,
baada ya kumpa mwanadamu mamlaka,
delegating his authority to man,
baada ya kumgawia mwanadamu mamlaka yake,
he wanted to fill the entire earth with his authority.
Alitaka kujaza ulimwengu wote, dunia yote na mamlaka yake.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
He tells man, "Go to the whole world, fill the earth."
Anamwambia wanadamu, Enda kwa ulimwengu wote, jaza dunia yote.
He has been given authority.
Amepewa mamlaka.
And then he's told, "Go and fill the earth with your authority."
Alafu anaambiwa, Enda na ujaze dunia yote na mamlaka yako.
The Authority of Christ.
Mamlaka ya Kristo.
Meaning, be representatives of Christ on the whole earth.
Kumaanisha iweni wasilishi wa Kristo duniani kote.
You almost see a similarity with Matthew chapter 28, verse 18.
Uko karibu kuona usawa na Mathayo 28.
Hallelujah. Verse 18, all the way, when Jesus said, "Go and fill the earth, go to the whole world and fill them with the knowledge of God."
Kuanzia 18 kuendelea, wakati Yesu Kristo anasema kwamba enendeni mkajaze dunia yote na hekima ya Mungu.
I will continue next Sunday.
Nitaendelea Jumapili inayokuja.
But beloved people, people, people want God to look like them.
Lakini watu wapendwa, watu, watu Watu wanataka Mungu afanane na wao.
He says, and so in the image of God he was created.
Anasema na kwa hivyo kwa umbo la Mungu aliumbwa.
When you look at God, you see God.
Unapotazama mwanadamu unamuona Mungu.
When you see God, you see God. When you look at God, you see God.
Unapomuona Mungu unamuona Mungu.
But when you look at man, you are supposed to see God.
Lakini unapomuona mwanadamu, Unastahili kumuona Mungu.
Meaning, when you look at God, you don't see man.
Kumaanisha unapomuona Mungu hauoni mwanadamu.
God can never be man.
Mungu kamwe hawezi kuwa mwanadamu.
Today, people want God to be a gossiper like them.
Leo hii watu wanataka Mungu awe msengenyaji kama wao.
People want God to change and become a slanderer like them.
Watu wanataka Mungu abadilike na awe msengenyaji kama wao.
They want God to change and become immoral like them, the way they have decided to be immoral.
Wanataka Mungu abadilike na awe msherati kama wao.
When somebody is in the church and intentionally living, walking in sin,
Wakati mtu ako kanisani na kimakusudi anaishi akitembea kwa dhambi,
they are telling God, "Can you change and become like me?
Wanamwambia Mungu, tafadhali badilika na uwe kama mimi.
Lord, you need to change and become like me.
Bwana, unastahili kubadilika uwe kama mimi.
Become a liar, a hypocrite like me."
Uwe mdanganyifu, mnafiki kama mimi.
That is the message they are sending to God.
Huo ni ujumbe wanapitisha kwa Mungu.
But he's saying God will never change.
Lakini anasema kwamba Mungu kamwe hatabadilika.
His eternal attribute as God Almighty
Sifa zake za milele kama Mungu mkuu mwenyezi Kamwe haitabadilika.
will never change. It is upon you and I to change
Ni juu yako wewe na mimi tubadilike Na tuwe kama yeye.
and become like him. Tabia zingine kanisani zimekuja zikakuwa kawaida,
Tabia zingine kanisani zimekuja zimekuwa kama kawaida, kama kudanganya tu, Kama usengenyaji tu.
kama kudanganya tu, kama gossip tu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Somebody is just seated in church na anasengenya tu, anasengenya, And they forget the Bible says the eyes of God are open on the house of the Lord day and night.
Mtu ameketi tu kanisani na anasengenya tu, Anasengenya. Na wanasahau kwamba Biblia inasema Macho ya Mungu yako wazi katika nyumba ya Bwana kila mchana na usiku.
And God is Listening to everything that is being said there.
Na Mungu anasikiza kila kitu kinachosema kule.
So when you are a gossiper in church,
Kwa hivyo unapokuwa msengenyaji kanisani,
you are the Christian that is always looking for mistakes.
Wewe ni Mkristo ambaye kila mara anatafuta makosa.
Harusi ikifanywa unatafuta makosa.
Harusi ikifanywa unatafuta makosa.
Matanga ikifanywa hata hiyo iko na makosa.
Matanga ikifanywa pia hiyo iko na makosa.
Chakula ikipikwa pia haikupikwa vizuri.
Chakula pia ikipikwa haikupikwa vizuri.
Kiongozi akipewa nafasi atumikie Mungu pia hiyo si mzuri.
Kiongozi akipewa nafasi amtumikie Mungu pia hiyo si mzuri.
You are Always looking for mistakes.
Kila mara unatafuta makosa.
You are telling God to change and become like you.
Unamwambia Mungu abadilike na afanane na wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Everything is a mistake.
Kila kitu ni makosa.
Watu wakitumikia Mungu is a mistake.
Watu wakimtumikia Mungu ni makosa.
If they don't serve is also a mistake.
Wasipomtumikia pia ni makosa.
You are Telling God to change and become like you.
Unamwambia Mungu abadilike awe kama wewe.
When you serve God haphazardly,
Unapomtumikia Mungu tu holela holela, Bila kuhofu Mungu haujali.
irreverently, you don't care. You are telling God to change and become like you.
Unamwambia Mungu abadilike awe kama wewe.
Hey!
Hey!
That is a big problem in the church.
Kuna shida kubwa kanisani.
And the Lord is saying, God will never change.
Na Bwana anasema Mungu kamwe hatabadilika.
It is upon you and me to change.
Ni juu yako wewe na mimi tubadilike.
When we worship God just carelessly,
Tunapomwabudu Mungu kiholela holela tu,
you are a worshiper, you are coming to church saa 3.
Wewe ni mwabudu na unakuja kanisani saa 3.
You are telling God to change and become like you.
Unamwambia Mungu abadilike awe kama wewe, kiholela holela, kiholela holela.
Careless, careless. Hey, hey, you are sending a message to God.
Hey, Tunamtumia Mungu ujumbe.
And you are telling God, "God, change, change.
Na unamwambia Mungu, Mungu tafadhali badilika.
Become like me.
Uwe kama mimi.
I want you to become like me."
Nakutaka uwe kama mimi.
Hey.
Hey.
And he's saying, there is a day of disappointment coming.
Na anasema Kuna siku ya Ya kuvunja moyo inakuja.
There is a day of disappointment coming.
Siku ya kuvunja moyo inakuja.
You are gossiping in the house of God.
Unasengenya katika nyumba ya Mungu.
No, there is a day coming.
Hapana, kuna siku inakuja.
You are asking God to become a gossiper.
Unamwambia Mungu akuwe msengenyaji.
Because if you do those things in the house of the Lord, unaambia Mungu badilika ukuwe kama mimi.
Kwa sababu ukifanya mambo haya katika nyumba ya Mungu, unamwambia Mungu abadilike awe kama wewe.
Oi. How does God take it?
Mungu anachukua namna gani hiyo?
That is an offense.
Hiyo ni makosa.
That is an offense.
Hayo ni makosa.
And if we don't repent, it is equal to offending the eternal glory of God.
Na usipotubu, Inasawasishwa na kukosea utukufu wa milele wa Mungu.
And the destiny is the lake of fire.
Na umilele ni katika jehanamu, katika bahari ya jehanamu.
God bless you. Let us stand up.
Mungu awabariki, tusimame.
Tusimame kwa miguu zetu.
Tusimame kwa miguu yetu.
I want to welcome the worship team as we pray and seek the face of God.
Nataka nikaribishe kikundi cha ibada Tunapoomba na kutafuta uso wa Mungu.
Even as we prepare to receive from the Lord.
Hata tunapojiandaa kupokea kutoka kwa Bwana.
We had some short session to worship in the beginning.
Tulikuwa na awamu fupi ya kuabudu hapo mwanzo.
Wherever you are, somebody, you can lift your hand, speak to the Lord.
Mahali